Oh, blaza. Oh, mablaza, wasikilizeni sasa mablaza ambayo sielewi. Oh. Oh, aliyopo karibu. Oh.
Watu ondokeni mwanangu. Ondokeni.
Oh, eh. Aliji. Oh.
Mzee, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Sijambo baba, za huko?
Salama. Nimeshakutumia ada, nitakutumia hela ya chakula na kodi mwishoni mwa wiki hii. Usome kwa bidii mwanangu, unajua umebakiza hatua moja tu ili utimize ndoto zako na za kwangu pia.
Nashukuru sana mzee wangu, nashukuru sana. Nimebakisha siku chache tu nifanye mitihani yangu ya mwisho na lazima nikuletee degree mzee wangu. Yaani usiwaze kabisa.
Sawa, ukazana sana kusoma, tunakutegemea sana huku nyumbani.
Sasa mzee wangu, ona siku njema.
Uwe na siku njema pia mwanangu.
Ah.
Wow, Baraka, mpenzi wangu jamani.
Toto.
Unaendeleaje?
Vizuri, sasa nilipokuona tu.
Nakumisi jamani hadi.
Tamu mama.
Sasa mnafika mnakumbatiana, mimi niko mwenyewe.
Ah, kaka.
Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwa hiyo ina maana mimi nilikuwa mwenyewe kama hamna mnazingua.
Kaka, punguza kamdomo kaka, kila siku nakwambia.
Itakiwa na mimi niwe na bibi wangu pembeni, wewe una kwako na mimi na kwangu.
Ila Eriki wewe, Eriki. Eriki wewe.
Mwambie basi, mwambie.
Sina utafuti jamani wako umekatazwa. Moto ni ya wivu.
Itikasi tu hapa na pale. Ila mimi soon nitapata wa kwangu.
Poa.
Vipi mwanangu?
Safi mwana, mambo yanasemaje wewe?
Ah, vipi kwanza ule mchongo umekaa vizuri?
Ah, wa kaka. Sasa hivi sekunde tu mzee kaka.
Katisha.
Oa, nimeingiza. Oa kaka. Sema msosi wiki ijayo kaka.
Sema jua kitu ambacho hapo cha kufanya ni kwamba ni vizuri mzee amechekesha mapema.
Yaani hapa shangwe. Eh, mwanangu. Ah, nilikuwa nawaza kishenzi.
Mimi bado mwanangu.
Nilikuwa nawaza vibaya kaka.
Yaani mimi bado issue yangu.
Sema hamna kikubwa dua kaka, kikubwa dua.
Ndio maana hapa nilikuwa niko hapa na niliu namuelekeza naambia kwamba mimi issue yangu bado.
Tuondokeni.
Alafu nafikiria mpaka nimalize zile issue zangu za katikati mambo yataenda kuwa vizuri.
Ah, sema oa, umesikia? Anza kumpigia sasa hivi, mwambie mzee mtihani hata wiki ijayo, mtihani wiki ijayo.
Mimi mzee wangu namjua tungi nyingi, yani hawezi kuelewa.
Ah, sema kweli kaka.
Yaani bila mwenyewe mimi kuingia dei wako kupiga piga boda boda hizi.
Babe, tuondoke.
Mzee wangu hawezi kunielewa.
Sema time ya discussion kaka, tuingie kwanza tusoma.
Tuelekeni. Ila mtembee na mimi barabarani msianze kushikana shikana.
Ah, basi kaka, basi basi kaka, basi.
Ah, tutembee kwa uhuru.
Una kamdomo
Lakini sijakatazwa wewe
Kondakta, dereva, demu
kishenzi kaka.
kumtafutia wako jamani.
katikati, twendeni.
Basi kaka, tuondoke.
Maisha gani mnakuwa kama Wahindi.
Ana kamdomo.
Ah, sio kama wewe matuko.
Sikiliza, sikiliza. Ah, sio kumchunguza mtoto anitaki, sasa mimi nikamfungia eti leo ananipigia nataka nije. Kaambia sitaki.
Ngoja kwanza nikumbuke kitu kimoja. Kuna issue fulani hivi.
Shugani kaka?
Kuna jamaa yuko mwaka wa tatu.
Ehe.
Anaitwa Chidi Mapepe.
Anampata huyo?
Unamjua, unaweza naye sana mpira chini kule.
Ah!
Chidi yule mwene naniliwa mwene kipara.
Eh, nishampata kaka, nishampata.
Yule jamaa yeye kuna pesa yake imezidi alivyokuwa analipa ada.
Mhm.
Sasa nataka atoe ile iliyozidi afanye kanamna ahamishie huku kwa mtu mwingine kama atampata. Sasa nikafikiria ile issue yako, nikasema hapa nikimleta Baraka wakiongea vizuri issue itakuwa imeenda vizuri.
Kaka kweli watu wanachezea mifumo sasa hivi kaka, watu wanachezea mifumo.
Ah, Baraka, mimi Chidi namjua, Chidi mimi rafiki yangu hawezi kunidanganya.
Mwanangu Jose kilimchezesha kama iko. Watu wanachezea mifumo kaka.
Jose ni mdomo, yani Jose kilichompoza mdomo. Yani kama angekuwa lakini anakoo mambo yangeenda vizuri.
Sema kweli Jose ni kamdomo kishenzi, nilikwambiaga Jose kamdomo.
Hapa cha kufanya kitu kimoja. Mimi nitakutanisha na Chidi, nitakaa mtazungumza. Alafu kasema kuna hiyo pesa 50 inabaki narudi kama faida.
Ah, kuna 50?
Eh, tutajua tunaishi mimi.
Ah kaka, mimi nakubali kwa sababu yako na kwa sababu ya 50 kaka, nakuamini kaka.
Maisha ni magumu hapa, lazima tuishi kwa akili, tuko chuoni.
Oh kaka, mchongo shatiki.
Sasa acha roho ya kuoga.
Sasa sema watu sasa mwanangu anachezesha mifumo vizuri.
Hivi vitu vinaendaga siku hizi.
Hey, halo mjomba, shikamoo.
Hujambo Baraka mwanangu?
Sijambo za wewe.
Ya, uko wapi?
Nipo nyumbani mjomba, nipo nyumbani.
Ya, okay. Baraka mwanangu,
Yes.
baba yako amepata ajali mbaya akiwa njiani kurudi nyumbani.
Hivyo tumempeleka hospitali, madaktari wamejaribu kufanya kila jitihada kuweza kuokoa maisha yake, lakini hali yake bado ni mbaya. Hivyo nakutumia nauli ili uje nyumbani mwanangu.
Basi sawa mjomba, basi sawa, ngoja na mimi nifanye kujiandaa. Alafu nijue nafanyaje ili nije mjomba.
Ehe, wewe ndo nilikuwa nakutafuta. Hapa ni kwako.
Mzee, shikamoo.
Shika na ya kwako kama unaona kama ni salamu sana hiyo. Hapa nataka mimi ni pesa yangu. Yaani ninachotaka hapa ni kodi yangu.
Mzee, msiba mzee, msiba.
Msiba.
Kuna msiba mzee.
Mimi nitakuwa nakula msiba hapa, familia yangu itavaa msiba, itakula msiba.
Hapana.
Alafu kumbuka, hii ni biashara kama biashara zingine. Alafu hapa huna hata kipande cha tofali. Sasa nakwambia, nakupa wiki hii.
Yaani kimoja mzee wangu.
Wiki hii ni hela yangu au funguo za nyumba yangu.
Kimoja mzee wangu.
Umenisikia?
Nashukuru mzee, nashukuru.
Sio unashukuru, unafikiri nyumba ya msaada hii? Shika funguo hii. Sasa bora hapo usilete hizo hela.
Njoo mwanangu, mlango kwa wazi, ingia.
Kaka anasemaje?
Ndio nilikuwa na piga piga kidogo ifootball hapo.
Ah, dogo unakula bata kishenzi sasa hivi. Kwa fresh si ndio wakati wako kaka.
Sasa ndugu wangu, maisha ndo haya haya. Umeona? Ukipata tumia, ukipata vimba tumia, watu wakuone.
Tedi safi.
Hivi vitu vya kiturisi.
Nipe michongo kaka, nipe michongo. Mzee hujamuona? Hajaje huko?
Hamna hapo, kama nilisikia tu makelele makelele hapo nje.
Kaka nimefezeka kinoma, kinoma vibaya kaka.
Ujia ni na ule mzee na kitambi chake vile akaanza kuongea. Hivi kasemaje bwana?
Kaka. Bwana katisha tu mwanangu. Niko na mama Ajinati na shuga yake amekaa pale.
Wama na wambea wale.
Wow. Eti wanajitia wanajitia roho za vyombo huko na
Mimi najua hawajaondoka. Wanachungulia.
kuta mzee ndo anafunga kufuli pale. Nikafika naye anajiruka hivi. Shikamoo, shikamoo mzee, basi tunajua mwanangu mimi tena anavyojua kuna miliki. Mzee shikamoo. Ah, shika za kwako, sijui nini. Nyumba ya mzee yule nyumba zenyewe za ulisi maneno kibao. Eti shika za kwako sijui basi mimi nikajinyenyekeza.
Shida yule mzee ndevu zinamchanganya.
Ah.
Alafu na umri pia. Umekuja hapo unachanganya huyu jamaa kutoka online eh.
Kwa kaka sikiliza mwanangu. Sasa nimefezeka kaka. Fanya basi namna kaka.
Shida.
Michongo mwanangu. Nilipe kodi mwanangu kila hapo kanipa wiki hizi mbili. Fanya namna kaka.
Umesikia sema mtu mmoja. Kama kuhusu mazingira ya kodi nini labda issue hata usijali. Tutajua namna gani hapo ya kufix mambo yataenda.
Kaka nifanyie mchongo kweli mwanangu. Sio niliambiwa na washikaji wako na kaka.
Sio limeisha kaka. Mimi ngoja nitajua namna gani ya kufix.
Kwa kweli mwanangu. Oh kaka usizingue mwanangu, usizingue.
Mambo yataenda vizuri. Hiyo uhakika.
Pamoja.
Poa basi haina noma.
Ah, basi fresh kaka, tutasomana.
Ah, fresh alafu kuna hiyo hapa zinaingia ingia nyingi hapa zinaharibia game langu.
Eh, nini tena kaka? Kaka wewe Notification tena kaka?
Notification za siara.
Unasemaje hizo kaka?
Hapa naona mambo ya ada, mambo ya dada.
Hebu angalia basi.
Ni ada ada, sijui watu sijui kulipa ada.
Ni ada tena. Ah.
Hebu angalia huko kwako.
Hebu ngoja kaka. Haya masuala ya ada sasa hivi kaka kidogo kishakulamba. Ah.
Vipi?
Kaka nilikwambia kaka, angalia vitu gani.
Nini?
Nilikwambia kaka. Watu wanachezea mifumo mwanangu, angalia sasa, angalia mwanangu. Shika simu mwanangu, shika simu angalia mwenyewe. Watu wanachezea mifumo. Mimi nishamaliza kila kitu, angalia sasa mwanangu, angalia.
Ah, sasa sikiliza. Hivi hii vitu tunaendaga taratibu. Tunaongea tunamaliza. Wewe subiri. Lakini bwana mimi bwana kumwambia mimi Chidi namwamini, Chidi namwamini hawezi bwana kana nini bwana kunikamia.
Kaka mimi nishamaliza kila kitu mwanangu, angalia. Sasa kaka, usimfumo huu hapo kaka, kwani tunaongelea wapi?
Sikiliza, tunampigia.
Nishamaliza kila kitu mwanangu.
Ngoja tunampigia Chidi.
Mimi sasa hivi niko naanza kupambana masuala ya kodi tena una Kaka nilikwambia tangu mwanzo mifumo, watu wanachezea mifumo, ukaniambia mshikaji. Jose mwenyewe kilimlamba vile vile, nilikwambia Jose kilimlamba.
Wewe huyu mtu hapatikani.
Kaka. Ah.
Ah, wewe sikiliza, wewe relax. Ngoja. Sasa hivi labda kuna mitikasi zake mambo mengine sisi tutajua baadaye tunafix vipi. Hizi taarifa tu zisiweze kutia stress, mambo ya kawaida.
Kaka. Kaka kwanza unapajua anapokaa mshikaji? Eh.
Chidi mimi namjua mama yake anapokaa,
Sio namjua kaka, watu wanahamaga kaka.
niachie mimi mpaka baadaye naongea feedback Baraka. Acha nini.
Si fresh mwanangu, utasomana sema.
Haina no.
Watewe.
Oa.
Mimi namuelewa jamaa.
Nani Baraka?
Huyu jamaa mgeni mgeni amekuja hapa.
Kwani vipi? Mimi namuelewa.
Tunaona hapa anapokuja anajipendekeza pendekeza sana kwa nani kwa mmiliki wa mgawa majeni hapa. Ah, niko na kona nyingi.
Mwanangu, si unajua kazini sometime inatakiwa mtu unaonesha uwajibikaji.
Ah. Yule jau na wewe, hebu sikia sasa hii sufuria utaenda kuna nini? Utaenda kuloweka maana msusu ushaisha hapa.
Ila acha hizo mambo mwanangu.
Ah, mambo zipi?
Mimi nishaga kwambia itaonekana kama tunamfanyia fitna huyu jamaa.
Ambazo kamshtue sasa kuna naoda nyingine hapa. Pia tuna wapi? Ili life inahitaji watu wawe wamerelax.
Mwanangu, life hii sisi sote tumekuja kutafuta hapa mzee.
Hapa muona kwa mfano hapa msosi nilimuita muda mrefu ndio chukue oda. Angalia huwa. Mimi nakaa na msosi inapoa hapo ndio nini sasa? Jamaa wako jao yule. Toa ile sufuria hapo. Weka huko. Ah, mambo bwana. Mzee.
Kuna watu wawili pale wanahitaji wali samaki.
Wali samaki.
Yeah. Na kwa hiyo kuna mmoja yule pale, yule mdada yule mwenye ukubwa mweupe.
Okay.
Yeah, na yule pembeni yake wanahitaji wali samaki.
Oda ya kwanza ni wali samaki, si ndio?
Yeah.
Basi ana shida, nitie dogo ile pale.
Sawa.
Sawa. Unaona sister yule pale?
Kwa wapi?
Yule pale anaka kijuba hivi unamuona? Eh, chapu, kimbiza msosi.
Karibu chakula.
Hichi nini umeniletea? Kwamba sura yangu inafanana na ugali dagaa? Eh? Haukusikia wewe nilivyosema mimi nataka wali nyama? Hebu nitoleeni mimi ujinga wenu.
Wa kijana, hebu njoo, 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 njoo. Chukua kiti hapo. Kaa unachungulia nani macho? Yaani siku ya kwanza tu kazini ushaanza kuyatinyanga mambo. Kijana, nimekupa kazi, fanya kazi. Kama huwezi mlango ule, sijakuta mtoto wa mtu hapa. Tutakutana kwenye malipo. Pumbavu wewe. Nyie hebu mje, nataka kuondoka mimi. Muone na wewe tumbo mbele kufanya kazi ya. Kutaka hela tu. Haya, shika ndio hela yako ya leo hii. Nimekukata shilingi 2000 kwa sababu wewe ni mzembe sana. Nitokee hapo niangalia kitu gani? Haya, geuka uende. Toka bwana. Na nyie sogeni. Shika hii, mtagawana 5000 5000. Kesho mapema sana niwaone hapa.
Sawa mama.
Mwe na usiku mwema.
Asante.
Asante mama. Kweli?
Haya.
Fike salama bi mkubwa.
Chabu kidogo.
Vipi?
Safi.
Karibu.
Mbona umeniita mbali huku jamani? Kote huku ina maana huko kote umeshindwa kuona eneo nzuri jamani.
Hamna, sasa kuna vitu vingine natakiwa tukae chini wawili tuzungumze. Mama ningekuita sehemu zingine lakini nimetafuta sehemu ambayo itakuwa tulivu ya kuweza kuzungumza mimi. Karibu.
Okay, sawa, mimi nimechoka.
Sasa
Nakusikiliza sasa.
mimi nafikiri tu niende direct kwenye point.
Yeah.
Unajua wewe ni miongoni kati ya mwanamke mzuri sana ambaye kila mwanafunzi hapa chuoni anatamani kuwa na wewe. Nafikiri unalijua hilo. Kiukweli mimi nimetokea kukuelewa kitambo sana. Sema kutokana na mitikasi ya Baraka hapa chuoni kujikuta yeye ndio bisho sana mda gani vipi akajikuta.
Umeanza sasa kumsema Baraka wangu jamani.
Hapana.
Ila Iriki,
Issue nilikuwa nayo moyoni kwa muda mrefu.
nisikilize Iriki. Wewe Baraka si ni rafiki yako lakini. Alafu unajua kabisa mimi ni mpenzi wake. Sasa iweje unanitongoza na unaniambia mambo haya? Mimi nikajua hata umeniitia kitu cha maana.
Hivi vitu vinatakiwa viwe siri. Sisi tunaongea mimi na wewe. Ndio maana nikatafuta sehemu hii tulivu tukae tuzungumze ili tujue namna gani tunaweza kulifix hili swala. Wewe ni bless tu namna gani vipi?
Sawa, sema hapana, sisemi hivyo lakini
Usikatae, usikatae. Sikia kitu kimoja. Hakuna mtu yote ambaye akikuja kujua kama kuna swala ambalo mimi naye tunaongea. Au kitu kingine, yule Baraka sasa hivi alivyo, Anaumwa. Yule sasa hivi unaona mwili wake alivyokonda, mabega yameenda juu.
Anaumwa wewe daktari umepima?
Ah, nisikize mimi rafiki yake ndo najua kila kitu.
Jamani.
Wewe niamini mimi nakuokoa kutoka kwenye matatizo kuleta katika sehemu salama. Kuna vitu vingine ambavyo viko nyuma ya pazia wewe huwezi kuvijua. Baraka kuna mambo mengi maovu anakufanyia. Mimi nataka nikuhakikishie usalama, upendo wa hali ya juu na sitokufanyia kosa.
Inaweza kaa ni unasikia Eric, inaweza kaa ni kweli kwa sababu kama siku mbili hivi Baraka ni kama anizingatii hivi. Yaani inaweza kaa ni kweli kwamba labda na mwanamke mwingine huko. Wewe niambie tu kweli.
Sio kama na mwanamke mwingine, Baraka ni ana wanawake wengi. Alafu Baraka sasa hivi anaumwa. Sijakwambia anaumwa nini, lakini wewe jua kabisa anaumwa. Hayuko sawa kiafya. Wewe tukubaliane tuongee na Yesu juu.
Niache basi.
Acha mambo yako eh. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
No, basi mi nitajaribu kufikiria tuone tunafanyaje.
Basi itabidi hapa.
Ila sasa usije ukamwambia Baraka hata siku moja.
Sasa nimwambie vipi wakati tunaongea mimi na wewe? Yeye atumwambie mtu.
Nyie wanaume nyie mkikaa nyie.
Hapana, sisi kumwambia. Sasa huo utakuwa nilio si habari za kike unaweza itakuwa pande za kiume.
Takufikiria.
Twenzetu basi hata tukapate kidogo msosi. Twende. Ah. Hamna issue hapa.
Ah, kaka kweli hamna issue hapa. Alafu ndo game inakaribia kuanza ujue.
Eh, weka kule kwanza.
Ah, ngoja niangalie hapa.
Hapo hapo naenda wapi?
Ah, hapo documentary tu makala makala.
Ah, wewe hujalipia bwana. Wewe ni vitu ambavyo wanaamua kuvileta hapo.
Ah.
Lipia kwa sasa, kama hujalipia umeenda kufanya nini? Kwa hiyo mimi nikaangalia mpira baadaye.
Ah, wewe dogo nao una kamdomo umeniambia ni uje hapa hapo sasa hivi.
Ah, sababu hujalipia, mimi nimekajua mpira umelipia.
Sasa mimi no, unajua mimi nilipia kupitia mtandao.
Ah, ungelipia bwana. Ah, mimi nimekaa mpaka dakika zimeanza hapa, hamna issue yoyote hapa.
Ah, bado nishafeli kaka. Sema kaka sikia.
Mm.
Ah, kuna issue nitaka nikwambie mwanangu, umeona?
Mm.
Kuna mchongo fulani hivi umetiki, umeona?
Mm.
Si unampata ule mpili ule ambao kituo chake karibu na chuo pale? Unampata?
Mpili huyu ambaye
Wanapenda kumuita mpili mpili. Mshikaji fulani anamwanya hivi.
umza toto sio?
Ah, huyo huyo mshikaji.
Eh.
Sina nilimwambia mitikasi ambayo imenikutakuta na nikamwambia da, ndugu wangu sio kaka kuishi na watu vizuri mwanangu, unalipa kishenzi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nilipoongea naye akaniambia nimfuate jana ambapo sasa jana nikamfuata umeona. Akaniambia sasa mdogo wangu mimi sasa hivi nikiwa na pumzika pumzika nini na kula na nili, wewe utakuwa unapiga dei waka.
Mm. Ah, kwanza vichombo hakika.
Eh mwanangu, hapa ndo.
Mwanangu big up sana.
Hivyo kikubwa dua tu kaka. Sababu napata chochote kitu.
Eh, mwanangu unajua sasa hivi ukifuatia sasa hivi maisha ya kweli kupata mtu kama ambaye anakuamini.
Eh.
Piga kazi. Sema sasa wacha sasa vichenchede. So tena umepata change wewe bado peleka change umehesabu kwa wakati. Acha mambo ya kusema sijui unatuma za vocha. Una hela wewe.
Sema kaka, mbona unakula totozi?
Shauri yake tunakwambia sisi maskini hatuna hela. Mimi na wewe unaangalia mpira hapo utachelewesha.
Sema kaka, sikiza, wewe una shilingi ngapi mwanangu tulipie?
Ah, ndio utakusema hapa hapa na
Sikiza basi toa 10,000 basi mwanangu tulipie. Kwa hiyo mwanangu wewe unakuja mdala tu mwanangu, au sio?
mjini hapa hata masuala kupenda vya bure. Wewe kaa hapo mwenyewe.
Ah.
Nilikwambia lipia mapema utashauri yako.
Wewe sema ushaitwa na mamtu eti ukangae pengine uangalie wapi?
Ah ah.
Ah. Ike. Oh, kama kaa. Ah, shwari mwanangu, mbona semaje hapo? Ah, wa leo mwanangu ndo nataka nipeleke vitu kwa yule mshikaji. Nimekwambia naenda kumuuzia yule. Eh, sema leo napeleka PC na simu, TV nitapeleka kesho mwanangu. Kama saa tatu tatu hivi kaka nitasogea pale. Vipi wewe utapanda pande hizo? Tusomana kaka, tusomana mishani.
Abi.
Hey.
Kumbe hata mlango hujafunga.
Oh.
Oh my God. Poa sasa hivi. Uko poa?
Poa kabisa.
Umepoa kinoma. Sijakuzoea hivyo mpenzi wangu.
Hamna, basi
Mambo gani?
mambo ni mengi, nitakwambia ni mengi.
Kuna kitu? Yeah, that's why nakwambia mambo ni mengi, yani vitu vingine nimeibiwa, vingine nimeuza.
TV hauna, nishazoea humu ndani nikija naangalia TV jamani. Mbona kama vile sio kwako? Vitu vimeenda wapi? Umeibiwa?
Nitakwambia. No, nitakwambia, nitakuelezea babe. Kuna mambo ni mengi.
Pole. Pole mpenzi wangu.
Asante babe. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa mpendeza.
Thank you.
Wow, you're so beautiful.
Thank you babe.
You deserve better.
Yeah. Okay. Wewe nikaoge kwanza babe.
Nakuoga. Basi baby up. Usichelewe sana. Babe, kija tuoge wote ni?
Hapana, acha tuwe pumzika.
Kweli?
Maana uko off mood ndugu yangu.
Of course. Usichelewe.
Aya,
Baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu Baraka, hujambo?
Sijambo baba za huko. Kwema?
Kwema kabisa mwanangu, nimeshakutumia ada hapo uende ukailipe.
Ah, asante baba, asante. Kwema lakini?
Tayari. Ni kwema kabisa mwanangu, hivi kwani kuna shida?
Ah, hapana, hapana.
Uende ukailipe mwanangu, ili ufanye mitihani yako ya mwisho.
Sawa baba, sawa. Shukuru sana.
Haya, asante. Uwe na wakati mwema mwanangu.
Ah, baba. Ah.
Baraka.
Sasa ni vipi?
Baraka.
Oh, Eriki?
Ah. Oa, bado umelala?
Ah, mwanangu sio poa mwanangu. Da.
Ah, amka tuondoke mwanangu, muda ushaisha huu.
Ah, basi poa mwanangu, ngoja nijiandae.
Poa basi, mimi niko hapa.